Karibu kwa mara nyingine mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV hapa hapa Azam TV kupitia Azam Sports 1 HD.
Kama ilivyo utamaduni, mgodi wa Azam FC, timu bora, bidhaa bora, umetema tena safari hii kwa kutoa vijana watatu ambao wameingia timu kubwa. Vijana ambao msimu uliopita walicheza timu ya chini ya miaka 17 na kutoa ubingwa ni Cyprian Kachwele ambaye alikuwa mfungaji bora, David Chiwalanga ambaye alikuwa kiungo bora na Ali Muhammad maarufu kama Ali Pogba. Vijana hao ni miongoni mwa vijana watano ambao kocha Kali Ongala aliwachukua kutoka academy na kwenda nao kwenye Kombe la Mapinduzi. Baada ya kutoka Zanzibar, kocha akachagua watatu pekee kutokana na nafasi kwenye timu. Kutana na Cyprian Kachwele, nyota wa mabao mwenye ndoto kubwa ndani ya Azam FC. Kijana huyu anayechezea timu ya vijana ya Azam FC chini ya miaka 17 ni mfungaji bora wa ligi mara mbili mfululizo. 2020-2021 akifunga mabao 16 na msimu uliopita yani 2021-2022 akifunga mabao 14. Pia Kachwele alikuwa mfungaji bora wa michuano ya Kambiaso akifunga mabao 4. Hebu angalia kwanza baadhi ya mabao yake. Na leo tunakuletea mahojiano na nyota huyu wa baadaye ndani ya Azam FC. Zifuatazo ni makala za vijana hawa wakielezea namna walivyoingia ndani ya academy hadi kufikia hatua walionayo hivi sasa.
Kwa majina naitwa Cyprian Kachwele, ni mchezaji wa Academy ya Azam Under 20. Nimetokea mkoa wa Shinyanga, nimekuja Dar. Timu yangu ya kwanza kufikia Dar es Salaam ilikuwa Maganja Academy. Nimekuja 2020 mpaka kuja kuingia hapa Academy ilikuwa ni 2021, ambapo Azamu walianzisha mashindano ya Ukwaju Cup Under 17. Nilikuja ndipo Azamu waliponiona amenichagua, ndio nimejiunga katika academy. Mwaka wangu wa kwanza nimecheza ligi ya Under 17 Karume, nilimaliza magoli 17. Mwaka wangu wa pili ni 2021 nimecheza mashindano hayo haya Under 17, lakini pia nikacheza na mashindano ya Kambiaso. Yote nimeibuka kuwa mfungaji bora. Mara ya kwanza kuitwa kufanya mazoezi na timu kubwa, nilikuwa ndani nimelala, sikuwaza wala kama sikufikiria kama kuna nitaweza kufanya kuitwa mazoezini, lakini nilikuja nikaitwa na mwalimu. Basi tayari nikawa nimeshajitengenezea confidence na nikawa nimeshajiamini. Lakini pia wachezaji pia wa timu kubwa akiwemo Agrey, Bruce walikuwa wakinipa moyo na Blaza Wibo akiniambia, mdogo wangu nenda, unaweza. Nilikuwa najua naenda kucheza kama striker. Lakini nimeingia nikamkuta Mbombo. Nikasema sasa Mbombo naanzaje kumwambia? Confidence ile nikawa sina tena kuja kumwambia Mbombo bana hamia pembeni, mimi nikae pale kati. Lakini kipindi naingia sasa pale mpira ndo umeanza nyuma kwa Gray. Umeanza nyuma kwa Gray, akampa Bruce, ile Bruce kainua macho tu, mimi nikakimbia. Kukimbia akaniwekea mbele pale. Nikia mbele najikuta tayari nipo kwenye box, alafu nimeangalia na muona Mbombo, na nikaona nikapiga pasi kama hiyo. Goli kama lile mwisho niliona kipindi wanacheza Azam na Al-Kada. Walicheza pasi alitoa Dube goli la kwanza kipindi Mbombo kaingia tu pale Sopo ameumia.
Ila alitoa Dube upande wa goli jingine, lakini ilikuwa sio goli hili. Alitoa Dube, Mbombo pia akamaliza pia vile vile pia kwa kuslide akamalizia mpira. Nikiangalia wenzangu mfano kama Zuberi Foba, Twalibu Nuru, Pasco Msindo, wao wameshapandishwa wanacheza timu kubwa. Nikiangalia wenzangu kwa sababu wote tulikuwepo humu ndani, japo wao ndo niliwakuta. Nikiangalia wenzangu naona wanacheza, lakini naona na mimi pia inawezekana pia kucheza. Sababu kama wao wameweza, kwa nini mimi nishindwe? Naweza kucheza ligi kuu kwa kujiandaa kwa mazoezi, bidii, nidhamu na kumsikiliza mwalimu.
Moja tu.
Kwa majina naitwa David Crispin Chiwalanga, ni mzaliwa wa Morogoro katika wilaya ya Ulanga Mahenge. Safari yangu mpaka nafikia Azam, nilitoka huko wakati nikiwa shule nilikuwa nacheza mpira. Wakati namaliza shule kidato cha 4 nilikuwa nyumbani, lakini sikuwa katika academy yoyote. Kipi kimenifanya mpaka leo hii niko hapa? Wakati niko nyumbani kwa hapa mimi kulikuwa na rafiki yangu niseme ambaye nilisoma naye kipindi tuko wote Mahenge kule. Alikuwa anaitwa Valentino Mashaka. Yule mimi ni rafiki yangu kabisa na tulisoma wote kule Mahenge. Nilivyokuja huku nilichelewa majaribio. Nilichelewa, msimu wa majaribio wenyewe ulikuwa ushafanyaje? Ushapita. Kwa hiyo ikanibidi nikae tena msimu mzima kufanyaje? Kusubiria majaribio. Nimekaa mpaka nafasi ya majaribio ilivyotokea, nimekuja nimefanya majaribio nikachaguliwa, mpaka leo hii niko Azam FC. Msimu wangu wa kwanza naenda kucheza ligi ya under 17 haukuwa mwepesi. Haukuwa mwepesi kivipi? Kwamba kila timu ambayo unaenda kukutana naye yenyewe ambaye inakuja sasa inacheza na Azam FC, unaona kuna kitu anacho, yani kuna kitu anaingia nacho kwamba tunacheza na timu kubwa. Kwa hiyo ushindani, upinzani ulikuwa mkubwa. Kwa mwaka huu ligi ya under 17 tulikuwa na kocha, tuko na kocha mpya, kocha Badu ndio tulikuwa naye. Kwanza mwalimu kuna kitu alikuwa anatujengea. Mwalimu kuna kitu alikuwa anatujengea kwamba nahitaji tushinde mechi, tushinde mechi, nahitaji tuwe mabingwa. Lakini kwenye ubingwa wetu sitaki kuona tunaruhusu magoli ya kufungwa. Sitaki kuona tunafungwa mechi hata moja.
Nyingine kapigwa 10 sababu anakuwa kishachoka. Kapigwa 4 kwa sababu alikuwa na nguvu, ndio? 4. Sasa unaoingia sasa wanakimbia kuliko wale. Anapigwa 8, 12. Ndio system yetu hapa. Tuko pamoja? Tufahamiana? Watu wanne sitaki wapanguke, inabidi mpira ukija namba 6 akisogea chini, namba 8 ikisogea pale, namba 10 iko pale, tumeshafunga, 6 iko ndani. Mwili wetu umesogea katika shape. Sogea Abdu. Cheza miao, miao, miao.
Kwa kile kitu tukawa tunaenda nacho. Tukitizama tumecheza mechi 12, 12 tunashinda mechi 12, tunashinda mechi 11, tunasare mechi moja. Sio kazi ndogo kwenye mechi hizo zote. Ni kitu kikubwa sana tumekifanya. Nafikiri yoyote ni kwamba tumechukua maelekezo ya mwalimu na kukumbuka kitu gani ambacho tumekosea kwenye msimu ambao uliisha na kitu gani tukifanya ili kusudi tusifanyaje, tusifikie kule ambako tumetoka. Mpira wa academy ni mpira ambao unahitaji mwendelezo, unahitaji mwendelezo. Yaani kila siku unahitaji upige hatua, unahitaji upige hatua kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Sasa tulivyokuwa tunatizama ligi ya under 20, sisi kama sisi na mimi binafsi, unaona yani kila kitu kinafanyaje, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana kwa kuwa mpira ni huo huo. Lengo ni kutengeneza kitu kimoja. Sawa, sisi tumetoka under 17 tuko wengi na tumekuja under 20 tumewakuta baadhi ya watu pale. Tukichanganya kitu ambacho sisi tumetoka nacho tukiwa under 17, tukiunganisha na kile ambacho wenzetu ambao tumewakuta nacho under 20, nafikiri tutapata muunganiko ambao umetimia na tunaweza tukafanya vizuri zaidi zaidi kwenye mashindano ya under 20.
Wakati nachaguliwa na mwalimu kuja kucheza ile mechi ya kirafiki, kwangu nilijisikia mtu fulani mwenye furaha. Nikajiuliza kwa nini mimi nachaguliwa naende kucheza hiyo mechi. Kwangu mimi sio mara ya kwanza kufanyaje kuja kucheza na senior team, kwa sababu ni mara kadhaa nimeitwa kwenda kufanya nao mazoezi. Kwa hiyo nikajiamini nikasema basi kama nimechaguliwa mimi, mwalimu anaamini mimi nina kitu naweza nikakionyesha. Natizama wachezaji ambao wameshacheza ligi kubwa Ulaya, wameshinda mataji makubwa Ulaya. Unamuona kama mchezaji Alexanderson, mchezaji kama Solomon Kalou ameshacheza klabu kama Chelsea, ameshinda ubingwa wa Ulaya. Yes, unasema hiyo leo nahisi kuna kitu hapa inabidi na mimi nikifanye.
Pia under 20 ameingizwa hapa. Ameingia David Chiwalanga, magoli mawili kwa Azam.
Nilicheza vizuri tu mpaka natoka. Wakubwa zangu ambao walitoka, wengine walikuwa nje, wakanipa matumaini, bwana mdogo unaweza na kuna kitu unacho, kwa hiyo jitahidi, pambana.
Idris Abdullahi, Tebs Evans, Tebs, mpira bado ni kwenye umiliki, Ndala ameizima, hajaipotea. Crispini Chiwanga cheza chini
Katika hatua nyingine, Azam FC imemtoa kwa mkopo kiungo fundi Tape Edinho kwenda klabu ya Stella Adjamé ya Ivory Coast ili akapate muda wa kucheza kutoka na kukosa namba kwenye kikosi cha Azam FC kwa msimu huu.
kila mmoja anakumbuka nini alikifanya hata katika moja ya mechi ambazo alicheza dhidi ya Yanga.
Katika kujiweka sawa na mechi za ligi kuu, Azam FC yajipima nguvu kwa Al Hilal ya Sudani.
Zote mbili zinaingia uwanjani, Azam FC ndani ya uzi mweupe, Maliku Ndoye, Kipre Emmanuel Junior, Isa Ali Yundaya anaonekana. Mashabiki hawa wako tayari kushuhudia dakika 90 za mchezo wa Al Hilal dhidi ya Azam. Idris Ilunga Mbombo, forward ambaye ni sehemu ya kikosi cha Azam, sehemu ya wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kutimiza.
Katika kuuaga mwezi mrefu zaidi kihisia, mwezi wa Januari, Azam FC ilicheza mechi ya kirafiki na Al Hilal ya Sudani dimbani Azam Complex Chamazi.
Pia huu Azam anaanza leo katika mchezo huu
Tazama namna mambo yalivyoenda kwenye mchezo huo.
Isa Ali Yundala, Sospeter Israel Bajana eneo la katikati, Ali Abdallah, Ibrahimu Imoro, Atahir Altar, Ahmed Yaya, Altaib ni sehemu ya vijana ambao wanaanza siku ya leo. Sabuni Isa Fofane, Farisi Abdallah, Jonesia Rukia anasema tayari kabumbu lianze. Karibu sana Azam Complex. Ndala toa nje, mpira bado uko ndani ya uwanja. Haya, Chilambo ipo sasa kwa Kipre Emmanuel Junior, mmoja kati ya wachezaji machachari ndani ya Azam. Emmanuel Kipre Junior ingia ndani ya box katika nafasi ile Abdul Rahman, lakini amekwenda kutokea Idris Abdullahi. Edward Charles Manyama, mpira uko kwenye umiliki Abdallah Salum Heri Sebo.
Anainua mpira mrefu juu kule. Amini Isa Ali Yundala. Sebo anacheza na Edo Amini na Emmanuel Kipre Junior. Isa Ali Yundala. Kipre Emmanuel Junior. Kipre. Kipre. Isa. Haya, Mbombo anaweka kwa Kipre. Ta Israel Bajana. Bajana ameiweka kwa Edward Charles Manyama. Manyama anajiuliza wapi pa kuweka, amepaona. Mpira sasa kwenye umiliki wa Azam, nafasi hapa. Kipre anafinya mtu Kipre, toa pasi kwa Ilunga. Mbombo bado Mbombo. Azam amepata 2, Al Hilal 1. Tumbukiza mpira ule ndani ya box. Emmanuel Kipre, umiliki kwa Azam. Chilambo, Nathaniel Chilambo cheza na Isa Ali Yundala. Huyu ni Sospeter Israel Bajana. Mpira mrefu kumtafuta Tepsi Evans, lakini Dulai. Sospeter Israel Bajana cheza na Isa Ali Yundala. Ah, hatari sana hii. Ndala ameizima, hajaipotea. Crispini Chiwanga cheza chini kuu kwa Tepsi Evans. Inaingizwa cross ndani ile. Lakini bado Kipre. Nani sasa kwa upande wa Al Hilal kwa sasa kitambaa kipo. Ibrahim Imoro. Dakika 90 za mchezo wa urafiki, mchezo wa kimataifa uliowakutanisha Azam na Al Hilal zimekamilika.
Kwa safari yao kuelekea Afrika Kusini, Al Hilal wamekita kambi Tanzania. Huu ni mchezo wa pili wa kirafiki dhidi yetu Azam FC na wamepata ushindi wa goli 1-0. Maana yake wamepata maandalizi mazuri. Azam FC ikiwa ni bahati mbaya kupoteza. Nizungumze na miongoni mwa viungo ambao wamekuwa na wakati mzuri na kikosi chetu. Sio ligi kuu, sio kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia mechi zetu zote. Akaminko, it's an honor to play against Al Hilal, definitely. Is it?
Yes. It's a very big match, and matches like this is good for us to see our level, our mistakes, and what we are doing best and what we are doing wrong. So matches like this is very good for us, and it's a good match as well.
You think it added something to you coming up for the next matches?
Yes. I think there's a lot we need to improve on. After this game, we think they give us a good match, and we learned a lot in this game too. So I think it will help us in the coming matches.
Thank you very much, James.
Thank you, my bro.
Haya, tumezungumza na Akaminko kwa kifupi tu nikifafanua ambacho amekisema. Amezungumza juu ya umuhimu wa mchezo wenyewe na vile ambavyo Al Hilal wanaweza wakawatengeneza ukizingatia na wao wanacheza michuano ya kimataifa, lakini kupita hapa kucheza tu dhidi ya timu ambayo ina profile kubwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika kama Al Hilal ni jambo zuri. Lakini nilimuuliza pia kama kuna kitu chochote kinaongezea Azam FC, akasema ukubwa wa timu pamoja na kile ambacho amekionyesha hapa, nafikiri ni matayarisho mazuri kuelekea mchezo ujao. Pamoja na Azam FC kupoteza mchezo huu goli 1-0, leo ni mchezo ambao unakutanisha marafiki nje ya timu hizi mbili, Bruce Kangwa na Phiri ambao kila mtu kwa nafasi yake walicheza ligi pamoja kule Zimbabwe. Bruce Kangwa akicheza Highlanders, lakini pia Phiri alikuwa akicheza Caps United. Hatimaye umekutana na rafiki yako wa muda mrefu, hebu niambie ni feeling bora kiasi gani?
Unajua feeling ya kukutana na rafiki yako ya muda mrefu, ile feeling iko sawa, cause unajua kuti kuna muda mrefu amuonani, amuongei tu, but mkikutana tu mambo yanaendelea vizuri, mnaongea, mnapiga mambo yanaendaje kwake na yeye anajua uti kwako mambo yanaendaje, urafiki ule unaendelea tu.
Mazungumzo yenu juu ya mchezo na namna ulivyokwenda yalilenga nini? Labda pengine mmezungumza nini kuhusu mchezo wa leo?
Labda yao wanafanya ma preparation hapa kwenda kucheza na Mamelodi Sundowns. So wamekuja kucheza na sisi hapa na wao wameona kuti mpira wao huku Tanzania uko vipi, na sisi tumeona mpira wao tuko vipi, na wao wanazandaa vizuri kutuende kucheza mechi ya kwao kule na Mamelodi Sundowns, wameandaa vipi, wameangalia makosa yao na vitu wamefanya vizuri.
Kangwa ni nahodha wetu kwenye kikosi cha Azam FC. Pili ndio rafiki yake ambaye walikuwa wakicheza ligi kwa pamoja. Feels good to be in Tanzania definitely, and it feels good for you to reunite with your friend Kangwa here. What do you think of today's match?
No, it was a very good match. I think both teams showed their quality. Although it's a friendly, but you could see it's not really much of a friendly. And yeah, we're happy we won because I think it's good to go into the Champions League with a good motivation. One draw, one win. We see the next game against Simba.
Has it ever come to your desire that you ever wanted to play in Tanzania exactly at Azam FC?
You never know. Football can take you anywhere. I'm from Malawi. I never knew I'd be in Sudan. So, yeah, football can take you anywhere. You never know what happens in the future. But yeah, you never know. I see the league. The league is very good. It's improving. And then anything can happen in the future. You never know.
Thank you very much, Phil.
Thank you.
Swala sio kwa kile ambacho amekizungumza Phil, swala sio mchezo wa kirafiki, swala ni vile ambavyo wao wanajiandaa na mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns na vile ambavyo wamejifunza kitu kutoka kwenye mchezo dhidi ya Azam FC hii leo. Lakini swali langu la msingi lilikuwa ni kama amewahi kutamani kucheza Tanzania zaidi katika klabu hii ya Azam FC, na anasema huwezi kujua kwa sababu yeye ni mzaliwa wa Malawi, nyumbani ni Malawi na sasa yuko Sudani, kwa hiyo kesho yake hajui. Ni jibu ambalo ungepewa na mtu mwingine yoyote, lakini Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri kwenye mchezo wetu wa kirafiki hii leo dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Mimi hapa kwa majina naitwa Murtadha Ali Hafidh Nasor. Ninaishi Azam Complex pale Bamia.
Jina la Azam FC linazidi kukua na kuzoeleka midomoni mwa familia nyingi na kuteka hisia hadi za watoto. Hebu msikilize mtoto huyu.
Ile siku mimi niliandika, niliambia rafiki yangu kama mimi nataka niende academic ya Azam. Rafiki zangu nikawaandikia na wao wakanigerezea. Alafu nilipofika nyumbani nikamuonesha mama. Mama akaniita, akafunua daftari lake, akanitolea pepa, akaniambia hivi, andika kama mimi hii hapa, alafu baadaye utamalizia hii hapa, na nitakupa namba ya simu pia, na uende kupeleka kule Azam.
Mama mzazi wa mtoto huyu anaelezea namna mwanaye alivyomsumbua kutaka kuitafuta Azam FC.
Alirudi kutoka school na aliona matangazo mwenyewe kwenye Watoto Shangwe na marafiki zake walimwambia. Mimi nilikuwa sina habari hiyo kwa sababu siangalii sana TV. Akaja yeye akaniambia, ma kuna 1 2 3 na barua hii hapa nimeiandika tayari. Sasa nikaiangalia ile barua yake nikaisoma, nikaongea na moyo wangu kama huyu kweli hii kitu anaipenda na anakitaka. Kwa hiyo bora ni msupport, kwa sababu wazazi mara nyingine tunakuwa hatuangalii ile ukaribu wa watoto, support kwa support na interest zao ziko wapi, tunawapeleka kule ambako tunataka sisi. Kwa hiyo nikasema bora nimpeleke kule interest yake ilipo, ataweza kufanya vizuri zaidi na akaenda mbele zaidi. Kwa hiyo nikaichukua ile barua yake, nikaiangalia alivyokuwa ameiandika, nikampa na karatasi ambayo safi nzuri, nikamwambia tu irudie humu iandike kwa vizuri. Akaiandika akapeleka hapo Azam. Baadaye tukaja tukasikia hapa Azam wanafanyisha mazoezi, nikajaribu kuja kwa ajili ya kumwombea nafasi kwa ajili ya kufanya mazoezi kila Jumamosi. Akakuwa anakuja kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo katika ile kuja kufanya mazoezi akawa motivated kama kuona wale wachezaji, na kwa ajili ya mechi zikiwa hapa Azam anakuwa anamleta mara nyingine kwa ajili ya kuangalia zile mechi. Basi ndo ikaenda hivyo hivyo, ikikuwa Azam inacheza ataswali raka mbili na kuanza kuiombea Azam ushindi. Na akiwa anaenda kulala anamwambia babake kama utaniambia matokeo asubuhi, kwa sababu nakuwa nawalaza mapema kwa ajili ya school siku ya pili. Siku ambazo hamna school nakuwa namleta anakuja kuangalia na kushangilia timu yake, na au kama siwahi namweka nyumbani anaangalia kwenye TV.
Huyu ni mmoja kati ya watoto wengine ambao wanatamani kuifikia klabu yao pendwa. Kama kuna mtoto mwenye hisia kama hizi na Azam FC, usisite kumleta Azam Complex Chamazi na kuwasiliana na klabu yako pendwa kabisa. Basi hapa ndipo tumefikia mwisho kwa leo. Kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora na tumaini bora.